Ni tarehe 1 mwezi ni wa 9 mwaka wa 2021, nikitumai kwamba umekuwa na siku njema popote pale ulipo. Hujambo na karibu katika Upeo wa TV47, kipindi cha dakika 30 cha habari, mawasiliano hapa ndani ya Upeo wa TV47, na haya ndiyo yaliyomo. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiangi atetea hatua ya kubadilishwa kwa walinzi wa naibu wa rais William Ruto, akisema Ruto ana walinzi zaidi ya 250.
74 from the presidential escort, you have 5 from GSU, and you have 6 from DCI.
Lakini afisi ya naibu wa rais imekanusha madai hayo. Maafisa wa polisi wanaoshutumiwa kuhusika katika mauaji ya ndugu wa Kianjokoma wanaitaka mahakama kusitisha kushtakiwa kwao. Hospitali ya kibinafsi ya Royal yarejeshewa leseni ya kufanya kazi baada ya kupokonywa kutokana na utata wa utoaji wa chanjo ya korona. Na bila shaka na kukaribisha popote pale ulipo katika kaunti zote 47. Hujambo na karibu katika Upeo wa TV47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Tuko kwenye meza ya lugha ishara yupo Mini Mbesa. Siku zote unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiangi ametetea hatua ya kubadilishwa kwa walinzi wa kitengo cha GSU katika maskani ya naibu wa rais William Ruto, akisema kuwa hatua hiyo ilikuwa ya operesheni ya kawaida kwenye idara ya usalama. Matiangi aliyefika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama wa kitaifa kuelezea sababu za mabadiliko hayo, amepinga madai kuwa yalikuwa ya kumdhalilisha naibu wa rais William Ruto. David Muthoka alihudhuria kikao hicho na hapa taarifa yake.
Jumatano asubuhi katika majengo ya bunge Nairobi, waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiangi alifanya miadi na kamati ya bunge kuhusu usalama wa kitaifa iliyotaka kuelezwa kindakindaki sababu ya kuondolewa kwa maafisa wa GSU kwenye safu ya ulinzi wa naibu rais William Ruto mnamo Alhamisi wiki jana. Kufuatia mabadiliko hayo yaliyopelekea maafisa wa kitengo cha utawala kupokezwa doria, mjadala mkali umezuka katika siku za hivi karibuni, huku baadhi ya viongozi haswa wa ndani wa Ruto wakishikilia kuwa yalifanyika kinyume na sheria. Lakini Matiangi aliyekuwa ameandamana na katibu mkuu katika wizara ya usalama wa ndani Karanja Kibicho, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai pamoja na mkurugenzi wa DCI George Kinoti ameshikilia kuwa hatua hiyo haikuvunja sheria na kwamba ilikuwa operesheni tu ya kawaida kwenye idara ya usalama.
The rearrangement is an action that was done by the Inspector General. As I said, I won't explain the details of it in an open meeting like this. But it's not whimsical. It's considered in order. The Inspector General takes decisions after so many considerations, as it were.
Wabunge hata hivyo walitaka kujua iweje mabadiliko hayo yanafanyika miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu na endapo yana uhusiano wowote na kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Matiangi akijibu kwa ulinzi wa Ruto upo imara ikilinganishwa na makamu wa rais waliohudumu awali licha ya mabadiliko ya wiki jana.
Honorable Raila Odinga, although he did not occupy that office when he was Prime Minister, had 57, and Honorable Kalonzo Musyoka 26. The current holder of that office, the Honorable His Excellency Dr. William Ruto, is 257.
Matiangi aidha amewakosoa wandani wa Ruto akisema kuwa wamekuwa wakitia siasa kwenye maswala ya usalama wa naibu rais.
We know that there are certain times where some political practice comes with some sympathy addiction. You know, the sympathy addicts who look for sympathy over anything.
Hata hivyo, Ruto jioni hii kupitia kwa katibu wa mawasiliano katika ofisi yake David Mugonyi ameshtumu usemi wa Matiangi akisema kuwa unanuia kumdunisha, kumpaka tope kupitia propaganda na kumweka kwenye hatari zaidi. Mugonyi ameongeza kuwa inashangaza kuona mabadiliko hayo sasa miaka 8 baada ya Ruto kupokea Wadhifa wa naibu rais, huku akimkashifu Matiang'i kwa kuwa na ajenda binafsi. Taarifa hii ikionekana kuponza uhusiano kati ya ofisi ya naibu rais na Matiang'i, ambaye katika kikao na wabunge wanachama wa kamati ya bunge kuhusu usalama wa kitaifa alidai kwamba ofisi ya Ruto imekuwa ikitumia mitandao ya kijamii kujitafutia umaarufu kwa masuala ya usalama badala ya kutumia njia zinazofaa kisheria.
Where in this world would a holder of an office of chief of staff in a senior office like that write a letter and put it in social media before it even reaches the Inspector General of Police? Where? And then so on. This issue has been characterized by some very juvenile activism, petty propagandism, and so on.
Serikali imesisitiza kwamba haitarejesha maafisa wa polisi kutoka kitengo cha GSU waliokuwa wakimlinda Ruto na ambao waliondolewa, ikiongeza kwamba katika historia ya taifa hamna naibu ya rais aliyelindwa kiasi ambacho Ruto anavyolindwa. David Muthoka, TV47, Nairobi.
Kazi safi David Muthoka. Ufichuzi wa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuwa naibu wa rais William Ruto ni mmoja wa viongozi wenye ulinzi mkali zaidi nchini akiwa na walinzi 257 umetoa mwanya katika maisha ya naibu wa rais. Ijapokuwa Matiang'i amedai kuwa idadi ya walinzi wa naibu wa rais inategemea na kiasi cha mali na vyumba anavyomiliki. Usaili wa Matiang'i umefichua mali anayomiliki Ruto ikiwemo vyumba na mahoteli ya kifahari. Musa Sawala amelizamia swala hilo.
Sorry, Dr. Tegla Tum.
Ni mahojiano yaliyochukua zaidi ya saa 3, kamati ya bunge ya usalama wa kitaifa ikimkaba koo waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuhusu kuondolewa kwa maafisa wa GSU waliokuwa wakimlinda naibu rais William Ruto na kubadilishwa na maafisa wa polisi kutoka kitengo cha polisi wa utawala. Matiang'i akifichua kuwa Ruto ni miongoni mwa viongozi wenye ulinzi mkubwa zaidi nchini, maafisa 257 wakikesha usiku na mchana kuhakikisha ulinzi wake uko imara. Maafisa hao wakigawanywa kwa vitengo vitatu, cha kwanza kikiwa na maafisa 73 kutoka kitengo cha maafisa wenye uzoefu wa kuwalinda rais na naibu wake almaarufu Presidential Escort.
Cumulatively, the personnel, in terms of personnel, the strength of personnel allocated to this office is 257. As I've tabulated, I've told you 74 from presidential escort, 5 DCI, 5 GSU, 6 DCI, total 85. Then you add the 121.
Huku idadi hiyo kubwa ya maafisa wa polisi wanaomlinda Ruto ikilinganishwa na manaibu wa rais waliomtangulia ikiwapa tumbo joto baadhi ya wanakamati, Matiang'i amedai kuwa idadi hiyo hutegemea mali anazomiliki naibu wa rais akiwa afisini.
Chair, it's very surprising that we have Kenyans who are not properly secured. Cattle rustling in the Rift Valley, theft everywhere. And then you can deploy 257 members of, I mean security members, kuchunga shamba ya kuku, shamba ya samaki.
So what informs this number of 257 that you have now provided? Is it the case that when His Excellency the Deputy President, or for example, the chair of this esteemed committee, requests for security, now that I am in this committee, I can get any number that I want?
We go by requests and what you may describe broadly as expanse. Not all of us, there are Kenyans who have 2, 3 homes, there are Kenyans who have one home, and we are different people. We are not going to stop, insist on, we don't have a precedent in this country where there's a limit to how many installations we can look after and so on.
Baadhi za mali anazomiliki Ruto kulingana na Waziri Matiang'i ni pamoja na Kitengela Gas iliyo na maafisa 6, hoteli ya Weston jijini Nairobi iliyo na polisi 4, shamba la Murumbi huko Narok lenye ekari 976, Likiwa na maafisa 6, shamba la ekari 15,000 lililoko Laikipia na hoteli ya kifahari ya Dolphin huko Mombasa yenye ekari 3 na maafisa 6 wa polisi. Shamba lake la Mata, kaunti ya Taita Taveta lenye ekari 2537 likipewa maafisa 6 wa polisi. Makao ya kibinafsi ya Elgon View mjini Eldoret yakilindwa na polisi 4. Shamba la kuku la Koitalel huko Eldoret pia likiwa na maafisa 4 wa polisi. Makao yake ya kibinafsi ya Kosachei mjini Eldoret yakilindwa na maafisa 4 wa polisi, huku kampuni ya Ruto ya Kwaya Island Development Limited iliyoko katika uwanja wa ndege wa Wilson iliyo na ndege 5 za aina ya helikopta ikilindwa na maafisa 5 wa polisi.
Was this move justified? And if so, why now? In the countdown to general election.
You can almost conclude that some people's career is about lying. They will never tell anything truthful. Wake up in the morning and misinterpret things and talk about things that have not happened anywhere. Oh, we are being finished. That's why I said the politics of sympathy addiction. Everything is about sympathy. Sympathize with me.
Lakini kinaya cha maisha anayoishi Ruto na siasa za hasla zinazoendelezwa na naibu rais kimedaiwa kuwa lengo la mahojiano ya kamati hiyo na waziri Matiang'i, wandani wa Ruto wakidai kuwa hayo ni mojawapo ya kulemaza azma yake ya kuwa rais mwaka ujao. Musa Salah, TV47.
Tukiondoka katika suala hilo ni kuwa miili ya ndugu wawili waliouawa kwa njia tatanishi haitafukuliwa, mahakama imeamua. Haya yanajiri huku maafisa wa polisi wanaokabiliwa na shtaka la mauaji hayo wakifikishwa mahakamani kesho kukana au kukubali mashtaka dhidi yao.
Miili ya ndugu wawili wa Kianjokoma waliouawa kwa njia tatanishi haitafukuliwa. Mahakama imekataa ombi la maafisa 6 wa polisi wanaoshtakiwa kuhusiana na mauaji hayo ya kutaka miili hiyo kufukuliwa ili kufanyiwa ukaguzi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi wanadai kuwa kufukuliwa kwa miili hiyo kutatoa machungu kwa familia ya ndugu hao ambao bado wanaomboleza. Maafisa hao sasa wanatarajiwa kukana au kukubali mashtaka hapo kesho.
If it goes tomorrow, it will greatly prejudice the six. There is irreparable damage.
Mahakama pia imedinda kusitisha kikao hicho cha kukana au kukubali mashtaka dhidi yao kama walivyokuwa wameiomba mahakama. Sita hao wanatarajiwa kupewa mawakili wa serikali baada ya mawakili wao kujiondoa. Kupitia kwa wakili Danstan Omari, maafisa hao wanadai vijana hao waliruka kutoka kwa gari la polisi walipokuwa wameshikwa baada ya kukiuka sheria za kafyu.
We appreciate the directions issued. And it will be of no value to proceed with this matter. May I beseech the court to mark these matters withdrawn and settled, because the orders we are praying will be overtaken by events by close of business tomorrow.
Upande wa mashtaka unasisitiza kuwa uchunguzi huo umeonyesha vifo hivyo vilisababishwa na polisi hao. Faith Weru, TV47.
Tukisalia mahakamani ni kwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanaume 4 yaliyotokea huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, atafunguliwa mashtaka ya mauaji mnamo tarehe 9 mwezi huu katika mahakama kuu mjini Machakos. Maafisa wa upelelezi wameambia mahakama kwamba wamekamilisha uchunguzi wao, ingawa familia inalalamikia mwendo wa polepole wa kesi hiyo. Mike Kagongo na kina cha habari hiyo.
Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kajiado Irene Kahuya ameagiza mshukiwa kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya wanne hao, huku akielekeza kesi hiyo katika mahakama kuu mjini Machakos.
Kwa ufupi, upande wa mashtaka unasema ya kwamba umemaliza uchunguzi wao wa hii kesi, kwa hivyo wanaonelea kwamba kushtaki na makosa ya mauaji ya watu wanne ambayo inasemekana kwamba uliwaua Meka George, Nicholas Mula, Victor Murithi na Fredrick Murithi. Kwa hivyo wanahitaji muda wa wiki moja ili waweze kukupeleka mbele ya Jaji ambaye atakusomea mashtaka hiyo.
Hii ni baada ya mshukiwa huyo ambaye ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela kufanyiwa uchunguzi wa kiakili. Hata hivyo, familia ya wanne hao imeelezea kutoridhishwa na namna kesi hiyo inavyoendeshwa. Wakiongozwa na Lucy Wanjiru Mureithi ambaye ni mama wa wawili wa vijana waliouawa, wanasema hadi sasa ni mshukiwa mmoja pekee aliyetiwa mbaroni licha ya mauaji ya wanne hao kukisiwa kutekelezwa na zaidi ya mtu mmoja.
Kulingana na ile siku hawa watu walipata ile kuuliwa is like it may take time sana. Because now I think today is like 25 days, 24 days. Kwa hivyo kutoka hiyo siku ni kama sasa ndio mambo inaanzia kuharakishwa. Wamekaa sana bila kufanya hiyo kazi, na tena ni mtu mmoja ameshikwa so far.
Mtu mmoja anaweza kuua watu wanane, na kwa huo muda wote mtu mmoja tu ndiye ameshikwa. Kwa hivyo ningetaka serikali ichukue mkono wa sheria na ifanye hima kwa upande wa upelelezi, manake naona kuna kudidimia kwa huyo upande ya serikali.
Wamewataka polisi kukaza kamba kwenye uchunguzi ili waliohusika wakabiliwe na mkono wa sheria.
Bado tuna expect vitu more kushinda hiyo, yani tuna expect si mtu mmoja alifanya hii mambo yote, au wengine wenye wako wanafaa kuwa wametolewa by now.
Mike Kaguongo, TV47.
Taarifa hiyo yake Mike Kaguongo inanipa nafasi mie kuumeza kikombe cha maji. Jones Angel anasema mbona wanasiasa ni waongo tu, mwenye riwaya na wengine nimewaona, usicheze mbali.
Ability is common in everyone. Those abled differently also have immense ability.
Maybe we are not good in books, but we can be good in life.
They reach beyond the limits in their special, different way.
If the society can just be careful on what they call them and how they refer to them, that would at least be better.
They need to be loved. They have feelings. They would like to give love. It's a natural thing.
Catch their story on Beyond the Limit on TV47 every Saturday at 7:30 p.m.
The brain does not exactly know how to differentiate physical pain from the psychological.
Nilikuwa na feel nimefail hata watoi wangu.
This month, our sisters, mothers and friends share their heartfelt stories of the pain and struggles with Joy Irungu.
We are all about being authentic and sharing our lifetime experiences to speak hope and empower a woman who's probably going through a rough patch.
Join us as we unravel the heartache.
So the doctor told me she has only 2 weeks to live.
Mimi nilikaa tu miezi 2 tu nikiwa na furaha kwa ndoa.
Every Saturday at 8:30 p.m.
Are you looking to buy a home or are you looking to build one, yet you don't know where to start? Well, The Realtor is your home of real estate development information, whether you are looking to invest in the city or outside the city. We link you with the experts in the field, be it designing.
We have also a very nice lighting and then gypsum decoration on the top, the ceiling.
Roofing.
When you involve a professional in your construction, there is a difference. Project that has been delivered by a professional person and a project that has not been delivered by a professional person.
Interiors.
What we are trying to go is for a mix of European and Middle Eastern look.
Everything all under one roof. Join us every Tuesday.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika upeo wa TV47. Tukisonga mbele Ni kwa leseni ya kuhudumu ya hospitali ya kibinafsi ya Ruai imerejeshwa rasmi saa chache tu baada ya kufutiliwa mbali na Baraza la Kudhibiti Ubora wa Hospitali nchini KMPDC. Hospitali hiyo ilikuwa imepokonywa leseni kutokana na madai ya kuwa baadhi ya chanjo za korona kutoka hospitali hiyo zilitumika na mwanasiasa kutoka chama cha UDA katika kuendeleza kampeni zake. Zainab Mohamed na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Saa chache baada ya baraza la kudhibiti hospitali nchini KMPDC kufutilia mbali leseni ya operesheni ya hospitali ya kibinafsi ya Ruai na kuwataka wakuu wa hospitali hiyo kujitokeza mbele ya kamati hiyo ili kujibu mashtaka ya utumizi mbaya wa chanjo ya korona, mkutano huo unaonekana kuzaa matunda, baraza hilo sasa likirejesha rasmi leseni ya operesheni ya hospitali hiyo.
Order to close the facility within 24 hours made through our letter reference that 1st August 2021, dated that reference number KMPDC LD GF 08 that stroke 31 is hereby vacated and the operating license of Ruai Specialist Hospital is hereby reinstated.
Hata hivyo, kulingana na KMPDC, licha ya hospitali hiyo kujitenga na utumizi wa chanjo hizo katika kampeni, kuanzia sasa hospitali hiyo imepigwa marufuku katika kushiriki katika shughuli za utoaji chanjo.
Ruai Family Hospital be and is hereby suspended as COVID-19 vaccination center. And I repeat, suspended as COVID-19 vaccination center with immediate effect. The hospital in that line is required to, one, conduct an audit of all COVID vaccines received and given to members of the public and give a report to the chair of the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council within the next 14 days.
Hospitali ya Ruai ni hospitali ya kwanza kuchukuliwa hatua katika madai ya utumizi mbaya wa chanjo ya korona, Wizara ya Afya ikionya kuwa yeyote atakayepatikana akiuza chanjo hizo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Haya yanajiri huku Kenya ikitarajia chanjo zaidi ya korona hapo kesho Alhamisi. Zainab Mohamed, TV47.
Katika masuala ya elimu ni kuwa kamati ya elimu inayoshughulikia ama inayoshughulika na kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza imeshutumiwa kwa ubaguzi katika shughuli ya kuwasajili wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza. Akizungumza katika makao makuu ya kaunti, gavana wa Kiambu James Nyoro amesema kuwa Kiambu ina idadi kubwa ya vyuo vya kitaifa kunradhi, ilhali wanafunzi wake ni wachache.
I want to call the beneficiaries, the ones that are present.
Over and above what you are saying, the number of students who are in these national schools kutoka Kiambu, we enda universities hizi, enda KU au pengine mahali pengine ukute ni watu wangapi kutoka Kiambu, na si kuwa hata hawapiti. Even the selection itself, I remember I was raising it na waziri, na tukasema tutaipeleka kwa County Education Board. Even the way they select our students, unasikia mtoto ambao ako na 350 marks amechukuliwa shule sijui iko wapi, na wanafanya hivyo kwa sababu wanajua huyu mtoto atakataa. Badala ya kwenda subnational school mahali hapo, anarudi hapa anaingia day school. Ile nafasi inachukuliwa na wao. Stand and talk about these things. We have to talk about these things. A period of time we have been saying, let us have an additional class. The county government will marshal support. Hatutatumia pesa ya county government. We will marshal support so that we can build an additional class in Mang'u, in Alliance.